Habari za leo tena mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Erick Chrispin, ni mjasiriamali lakini pia ni mfanyabiashara kama ambavyo nimekuwa nikisema. Tulikuwa wote kwenye kipindi kilichopita, tulizungumzia masoko. Kama haukuwepo basi karibu kwenye kipindi hiki cha leo ambacho nataka tuzungumze kitu kingine kidogo tofauti, lakini pia ni mwendelezo katika kujifunza namna gani tunaweza tukaboresha biashara zetu. Leo nataka tuzungumzie swala zima la maana ya urasimishaji wa biashara na jinsi gani unaweza ukarasimisha biashara, lakini pia umuhimu wake kurasimisha biashara kwenye jinsi ambavyo tunafanya biashara zetu. Sasa inawezekana hili neno likawa limekuja kama jipya kwako, ukawa unajiuliza kurasimisha biashara maana yake nini? Kurasimisha biashara namaanisha kuifanya biashara yako iwe rasmi. Unapokuwa unafanya biashara kwenye mazingira ya nchi yetu kama Tanzania na pengine popote pale, serikali na vyombo vya dola vya kisheria vingependa kukutambua kwamba unafanya biashara. Kwa hiyo unapofanya ule mchakato wa kutambulika kisheria kwamba unafanya biashara kwenye nchi fulani au kwenye eneo fulani kama Tanzania, tunasema umeirasimisha biashara yako. Huo ndio urasimishaji. Sasa urasimishaji wa biashara una umuhimu mkubwa sana kama tunataka kweli kukuza biashara zetu. Wengi tumekuwa tukikwepa kurasimisha biashara kwa sababu zetu mbalimbali. Kuna wengine wanakwepa kurasimisha biashara kwa sababu wanafikiri kwamba wakirasimisha biashara watasumbuliwa na serikali, kwa maana labda ya kodi, kulipa kodi, leseni na vitu kama hivyo. Lakini tukiendelea kufikiri hivyo tunakosea sana, kwa sababu tunajizuia sana kuzifanya biashara zetu zikue. Urasimishaji wa biashara una umuhimu mkubwa sana. Moja, biashara yako inakuwa halali kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mbili, unaweza kuyafikia masoko yoyote yale ya ndani na wakati mwingine hata ya nje ya nchi kama biashara yako ni rasmi, kwa sababu wanunuzi wengi kwa sasa wangependa kununua kwenye biashara ambayo inatambulika kisheria. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuyafikia masoko makubwa kama biashara yako umeirasimisha. Lakini kuna umuhimu mwingine mkubwa pia kwamba ukirasimisha biashara yako inakuwa inakutengenezea uwajibikaji kwenye ile biashara. Kwa sababu unaporasimisha biashara yako kuna watu wanakuwa wanakufuatilia. Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya kodi, watakufuatilia, watataka kodi yao. Halmashauri ya wilaya au manispaa watataka wafuatilie kama una leseni ya kufanya biashara. Lakini pia watu watakao waajiri watatakiwa walipe fedha zao, wapeleke mafao yao kule kwenye vyama vile, kwa mfano NSSF na kadhalika. Kwa hiyo inakufanya wewe uwajibike, uone sababu ya kufanya biashara kwa nguvu, kujituma, kwa sababu unawajibika maeneo tofauti. Hii ni faida kubwa sana kwako kama mfanyabiashara, kwa sababu tu umerasimisha biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuifanya biashara yako ikawa rasmi. Sasa je, ni vitu gani ambavyo ukitaka kurasimisha biashara unatakiwa uvifanye hatua kwa hatua? Kwanza kabisa, unatakiwa uanzie kwenye kutengeneza jina la biashara yako na kuisajili biashara yako kwa maana ya jina au kampuni kwenye wakala wa usajili wa biashara ambao kwa Tanzania inaitwa BRELA. Kwa hiyo ukifika pale wana mifumo mitatu ya usajili wa biashara yako. Unaweza ukasajili kama jina la biashara tu, ambayo itakuwa mmiliki ni wewe peke yako. Wewe ndio unayeendesha biashara. Kwa maana kwamba hata leo ikipotea au ikitokea imefanya kosa ikahukumiwa mahakamani, basi wewe mwenyewe ndio utakayesimama pale, kwa sababu wewe ndio mwenye biashara. Kwa hiyo unasajili kama jina, lakini pia unaweza ukaamua kusajili kama kampuni. Huo ni mfumo mwingine wa pili wa urasimishaji wa biashara yako. Sasa ukisajili kama kampuni ni tofauti na kusajili kama jina. Hapo mtatakiwa muwe zaidi ya mtu mmoja. Unaweza ukawa wewe ndio mwanzilishi, lakini utakaribisha mtu mwingine ambaye mtasajili naye pamoja, kwa sababu kampuni tunasema ni kama mtu anaishi. Ni tofauti na kusajili jina la biashara peke yake. Lakini ukifanikiwa kufanya usajili wa aidha jina la biashara au kampuni kule BRELA, kuna vitu vingine lazima uvifanye baada ya hapo. Hakikisha baada ya hapo umepewa cheti BRELA, unakwenda halmashauri ya wilaya au manispaa, wanakupa leseni ya kuendeshea hiyo biashara. Na ukishapata leseni, usisahau kwenda TRA kwenye mamlaka ya kodi, wakupe namba ya mlipa kodi.
Ukiwa na hivi vitu vyote vitatu inakuwa rahisi, unaweza kwenda kupata akaunti ya benki na biashara yako inakuwa rasmi, utapata risiti na vitu vyote ambavyo vitakurasimisha, vitakufanya ufanye biashara kwa uhuru na amani na uweze kutanua biashara yako kwenye masoko makubwa zaidi kwa sababu upo rasmi. Leo nitaka niwakumbushe hilo kwa sababu ni kiungo muhimu sana kwenye kuifanya biashara yako ikue. Usikwepe kurasimisha, rasimisha, utakuza biashara yako kirahisi sana. Asanteni sana kwa leo, tukutane tena kwenye kipindi kinachokuja. Kwa heri.